Ufalme wa Mungu.
You will not enter the kingdom of God.
Wakristo wote wanadai ya kwamba wamezaliwa mara ya pili.
All the Christians claim, but according to Scripture,
Lakini kulingana na maandiko yametuambia kuna wale waliozaliwa kikweli na wale ambao hawakuzaliwa.
there are those who were born the second time truthfully, and those who were never really born again.
Lakini wote ni ndani ya kanisa wanajiita wale waliozaliwa kikweli kweli wanajitiisha wenyewe kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
And those who were truly born the second time, they obey by their own will, doing the will of God.
Biblia inasema usitukane.
The Bible says, do not curse.
Huku wakati utashambulia mume wako, huku wakati utashambulia majirani, mchungaji hatakuwa pale.
When you're fighting your husband, when you're fighting your neighbor, the pastor will not be there.
Lakini kama wewe ni ile mbegu ya kusema kwetu sisi hatutukanake, hata wanakutukana utabariki.
But you will say back home, we do not curse. Even if they curse you, you bless them.
Haleluya!
Ndio nataka nishukuru kwa machache,
To give thanks. I want to give thanks for few.
ijapokuwa nina mengi ya kuongea.
Even though I have a lot of stuff to say, but we only thank for few.
Najua kila mtu hapa anajua yaliyonipata, yaliyotupata familia,
I believe each person here knows what happened to our family,
yaliyopata familia yangu yote,
what happened to my whole family
kwa kukosa mzazi wetu.
for losing our parents, our mom.
Yalikuwa sio mambo rahisi sana kwa kupokea,
It wasn't easy to accept,
ila nashukuru kwa kanisa
but I thank the church
kwa kunisaidia, kwa kusaidia familia kwa kila kitu chochote.
for helping our family in everything.
Mlinisaidia kwa maombi,
Yeah, it helped me through prayer.
mlitusaidia kwa vifaa. Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Familia wote walishukuru
The whole family say thank you.
na walishangaa kwa msaada mliofanya kwa familia.
They were so surprised for the help you helped us with.
Ulikuwa msaada mkubwa zaidi, msaada mkubwa kabisa.
It was a big help.
Hata mimi nilishukuru kwa sana sana, hata washukuru.
I also thank you guys a lot. I was grateful.
Familia wamesema kwamba wanashukuru sana kwa msaada.
My family said they are very grateful for your help.
Sio mimi mliosaidia,
It's not me who you helped.
ni familia ya mama iliyopoteza
It's my mom family that lost.
ndo wenye mlisaidia.
That's who you helped.
Na nashukuru sana kwa wadada.
I thank the sisters.
Niliona wamoja walikuja kutusapoti, wachungaji walikuwa kutusapoti huko, ijapokuwa palikuwa ni mbali sana, ila walijitahidi wakafika huko.
I saw some came over there to support us. Pastors were there to support us. Even though it was so far, but they tried their best and got there.
Na wengine walifika hata magari yao wakaharibika
Other people got there, their car got accidents just because you come to see us.
kwa ajili ya kuja kutuona. Najua Mungu atawalipa,
I believe God will pay you.
na tuendelee kuwa na moyo huyo.
Let's continue to have that kind of heart.
Hata yeyote atakayepata na shida hapa,
Even if another person have a problem here, let's have that heart of helping like you showed me, so we can help them too and support them.
tuwe na moyo ule wa upendo mlioonyesha wa kusaidia, ili tupate naye kumsaidia, kumsupport kwa tatizo yake. Na kwa hiyo nawashukuru sana hata wale wenyewe wako kanisani, hizi kanisa za nje
For that, I thank you all. Even though the other people who are in different churches, I saw them helping.
niliwaona wakisaidia, nikishukuru hata aliyeunda grupe hii.
I thank you, the person who created this group.
Naona viongozi wako hapa, waliingiza watu wote wa jirani yao wenyewe wanawajua, ili wapate kusapoti kwenye mazishi ya familia yangu.
I saw our pastor here. They pull people in that group, people they know, so they can be able to support through that funeral.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Sina kitu cha kuwalipa, ila naombea kwa Mungu awasaidie kwa maisha yenu.
I don't have anything to give back to you, to pay you back with, but I pray for you so God can help you in your life.
Mungu awabariki sana.
May God bless you. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndiyo, kwa kuwa muda wetu mdogo,
Because we have only little time,
huyo mmoja tu ndo atashukuru,
only this one person will give thanks.
lakini nimesema kwa jumla kwamba tulishukuru kwa maombi mliotuombea.
But I say, we thank you for the prayer prayed for us.
Ndiyo maana hayo yote, hizo shukrani zote,
That's why all this thanksgiving, you may think you did only little, but the person you're doing it for,
utafikiri umetenda kidogo, lakini yule unayemtendea, yani unamrudisha imani,
you give them faith.
unamfuta hata machozi.
You wipe away their tears.
Kwa hiyo tuendelee na moyo huo bila kuangalia lugha, bila kuangalia huyu anatoka wapi, bila kuangalia huyu ni Mkristo wa hapa, bila kuangalia si Mkristo wa hapa.
So let's continue with that kind of heart, without looking language, without looking where they came from, without looking if this is a Christian from here, this church, or without looking if they're no Christian from this church.
Kazi tutakayoifanya ni injili kubwa.
The work that we will do,
Kwa hiyo tunapokea hizo shukrani kutoka kwa familia
gospel, we will receive those thanksgiving from the family.
na tuendelee kuombeana,
Let's continue to pray for each other.
tukikumbuka na ndugu yetu Alex Sibo,
Let's remember our brother Siwo, the leader of youth.
mkuu wa vijana, naye akizungukwa na magonjwa ya wazazi.
His parents are sick, so let's continue to help him pray for them.
Kwa hiyo tumsaidie kwa maombi. Tutaalika mgeni wetu kutoka Pittsburgh,
We'll be invite our guests from Petersburg to pray for our offering.
atabariki sadaka zimetolewa na atakumbuka kijana wetu ambaye ni mgonjwa, wazazi ni wagonjwa.
Also, he will also remember the parents of the Sibo's parents, to continue, God to continue to help them.
Mungu awainue. Karibu kwa maombi na kanisa tutakuwa tuko wima kwa
The whole church will stand up.
Imana ishimwe.
Amen.
Nitaomba kwa Kirundi.
No problem.
Sawa, reka dusenge. Nyene icubahiro, nyene ububasha n'ubushobozi, turagushima tuguhimbaza kuko Uwiteka uri Imana y'urukundo, uri Imana y'ububasha n'ubushobozi.
Haleluya. Asante Yesu, asante Mungu, asante Mtakatifu, asante kiongozi wetu Baba, tumekupa matoleo watoto wako wamekutolea kwa jina la Yesu Kristo.
Watuzigamye udusanga kw'isi tukiri bazima, maze udukoraniza hano mu ngoro yawe.
Ni wewe umekuwa sadaka ya kwanza, sadaka ya kutukomboa.
Nico gituma Mwami turirimba tugutazira muri byose, kuko uri Uwiteka.
Mungu wetu mtakatifu, nasi Baba tunakumbuka ile sadaka uliyoitoa.
Uravuga ati: "Mumpamagare nanze nzobitaba."
Mungu Baba imani, Mungu wetu mtakatifu, ninakuomba tunapokwenda kutumishi ya utukufu Baba, yako uliyetuonyesha mfano mzuri.
Nico gituma tukoraniye hano hantu Mwami tuguhamagara kugira ngo ubwiza bwawe buboneke hano hantu mu izina ryawe ryera Yesu Kristo.
Ona watoto wako wamenyosha mikono, wamekutolea katika jina la Yesu Kristo.
None Mwami, turagushimiye muri byose, dukweretse Mwami ano mashimwe n'amashikanwa ga Mwami bagushikaniye ubwoko bwawe muri bike wabahaye ga Mwami.
Mungu mtakatifu, Mungu Mungu wetu mtakatifu, Mungu inuka, kamili shukuru.
Uyu Mwami bihezagire, wongere uhezagire aho byavuye ga Databuja, maze ubongereze, maze ubuzurize muri byose ga Mwami.
Tunaleta shukrani zako, shukrani kwako Baba kwa yote uliyoyatenda.
Hezagira ukuboko kose kwagoroye ga Mwami, maze wongere ga Databuja uhezagire n'abafise wa mutima wo gutanga, ariko Mwami bataronse aho bakura, ariko bafise umutima wo gushikanira.
Ukasema tushukuru katika mema na mabaya. Asante Mungu, pokea shukrani Baba. Tunaleta sadaka zimetolewa Baba na watakatifu wako, ubariki, na wale wamepata uwabariki, sote tubariki, ili tuendelee kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Asante Mungu, asante, asante,
Reka nabo nyene ga Mwami ubahezagire kubw'umutima bafise wo kugutangira ga Mwami. Reka ubone umutima wabo ga Databuja, wawuhezagira abandi nabo nyene ubahezagire, wongere uhezagire ibyashikanwe ga Mwami, uhezagire n'ibikorwa bizokora by'imirimo yawe Mwami. Turakwinginze muri byose ga Databuja, reka ubane nabo bose muri byose ga Mwami. Turakweretse ga Databuja n'imitwaro ya bene data ga Mwami batanze Mwami, umuhungu wa ga Mwami agwajije, reka ubane nawe muri byose ga Databuja, reka urungike mpwemu wamugenderere ga Databuja, kujya wahamagaye Lazaro ga Databuja ave mu bapfuye, ariko abo baracari bazima ga Mwami. Reka ubahamagare ga Mwami, ubakure mu ngwara ga Databuja zibakikuje mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Urambure ikiganza cawe, ubwo ijambo ryawe ritubwira ngo ikiganza cyawe si kigufi kinanirwe no gukiza, ngo kandi ugutwi ntigwapfuye kunanirwe no kumva. None turakwereka abana bagwaye ga Mwami, reka ubagenderere aho bari mu mihira yawe ga Mwami, aho bari mu bitaro ga Mwami, reka ubashikeko Mwami. Reka Mwami babaganga bo mu ijuru bururuke babane nawe ga Mwami, wikorere ibitangaza, reka babone ugukora kwawe kw'imbaraga mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Kwirukanye ingwara z'ikuzimu, ingwara z'umwiza, ingwara z'amadayimoni, ingwara z'ibisigwa, amajini, byose ntibigira imbaraga. Reka umuriro wo mu ijuru basanga aho baryamye, aho bari ga Mwami, maze ubiyereke babone gukora kwawe ga Mwami, babone ikiganza cyawe ga Mwami, maze wese icoraga Databuja n'abandi barwaye hirya no hino ubashike ku Mwami. Turagushime muri byose, turagushime ko wikoreye, turagushima ku Mwami ko wakoze ibitangaza ku bw'izina ryawe rya Yesu Kristo. Amen.
Amina, shangilia, haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen. Asante. Tunakaribisha mhubiri wetu ambaye ataenda Katika programu zote za kuhitimisha programu ya leo.
We welcome our preacher
Tunampa microphone.
We give the microphone to the preacher to continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise Jesus. Amen.
Tunakimbia na muda.
We're running with time.
Ulimwengu umeendelea kuwa busy sana.
The world continues to be busy.
Haleluya.
Amen.
Na muda unapita upesi sana.
And time is going by real fast.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ni lazima Mungu naye tumwachie muda wake.
But it's a must that we give God his time.
Kwa hiyo usiniungunike.
Therefore, do not be upset
Hiyo umeona hata nimechelewa dakika 5 hapa.
if I go 5 minutes over my time.
Nasema ni heri kuwa
They say that it's better to be
dakika moja kama sio siku moja mbele za Bwana kuliko kufanya miaka 1000 mbele ya wanadamu.
1 minute in the presence of God than spending 1,000 years away from him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua muda tulio nao huu ndio wetu.
You know, this is the time that we have and it's ours.
Ya mbele hatujue, lakini najua Mungu.
We do not know what's coming tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kanuna mhubiri amechelewa na shughuli zako ambazo unataka uende ndani
You may be upset that the preacher took a long time and the business that you want to go take care of,
na zikaishia hapa kwenye mlango huu.
it may end at the door here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kipata neema ya kuwa mbele za Mungu furahi.
You have the grace to be in the presence of God, be happy.
Nashukuru kumuona ndugu yangu Emmanuel.
I'm happy to see my brother Emmanuel.
Ni siku mingi kweli kabisa.
It had been a long time.
Nimeona alikuwa mwembamba, sasa amenona.
Last time I saw him was skinny, now he's gained weight.
Hiyo ni mafuta ya Bwana.
That's the anointing of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru tena kumuona ndugu yangu Matie.
I'm very happy to see my brother Mati again.
Leo tumebarikiwa na Mungu apewe sifa.
Today we were blessed, and God be praised.
Basi bila kupitisha muda, nilikuwa na mambo mengi ya kushuhudia, lakini sitashuhudia leo,
Without wasting time, I had a lot of things to testify, but I will not testify today
maana hata sikupata ushuhuda mwisho wa mwaka, lakini siku zijayo nitashuhudia kwa sababu muda wetu ni mchache.
because I did not testify at the end of the year. But in days to come, I will testify.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ningelianza na ulizo ile nikiwauliza, ni nani anatamani kwenda mbinguni na anatamani siku moja kumwona Mungu?
I'm going to start with asking you a question. Who desires to go to heaven? Who desires to see God one day?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, Mungu awabariki, kwa sababu sote tunatamani siku hiyo tuende mbinguni.
May God bless you. Because we all desire to enter heaven one day.
Haleluya.
Amen.
Na basi ikiwa tunatamani siku moja tumuone Mungu, siku moja tuingie mbinguni, basi tega masikio yako usikie nini Roho anatazungumza na sisi.
And since we all desire to see God, that one day we'll all enter the kingdom. So open your ears and listen. Listen to what the Holy Spirit wants to speak to us about.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninaenda kukomesha somo ambalo tulikuwa tunasoma siku mingi,
Today I'm going to finish our lesson that we've been learning.
ambao tulikuwa tunasoma juu ya ufalme wa mbinguni na juu ya ufalme wa Mungu.
Learning about the kingdom of heaven and the kingdom of God.
Na tukaona kama ni falme mbili kabisa zenye ziko tofauti.
We said that there are two different kingdoms.
Haleluya.
Amen.
Na sote tukaona ya kwamba tamani sana kuwa ndani ya ufalme wa Mungu.
And we learned that we should desire to be in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia ilitafsiria mambo mengi na tulizungumza mambo mengi juu ya jambo lile, na leo tunaenda kukomesha somo lile ili tuje na somo lingine.
The Bible translates a lot of things. And I said a lot about this. And today I'm going to finish our lesson so we can start a new one.
Na vile Biblia iliendelea kutuelezea,
And how the Bible continues to tell us,
ilituambia ya kwamba
it tells us that
ufalme wa mbinguni
the kingdom of heaven
ni tofauti na ufalme wa Mungu.
is different from the kingdom of God.
Katuonyesha ya kwamba ufalme wa mbinguni
It shows us that the kingdom of heaven
ni ufalme wa wale ambao waliowaamini wa kweli na wasioamini wa kweli.
is a kingdom for those who are true believers and believers that are not true.
Na jambo lile Yesu akalitafsiri ndani ya Mathayo 3, Mathayo 7, Mathayo 15 na 13, naweza ukasoma.
And something else that Jesus translated in the book of Matthew, Matthew 3, 7, and 13.
Wakati Yesu alitafsiri ufalme wa mbinguni
When Jesus translated the kingdom of heaven and the kingdom of God, he said it in 7 secrets.
na ufalme wa Mungu kwa siri 7. Na kwa siri 7 hizo tuliona 3 kama sidanganyike.
And through those 7 parables, we talked about 3 of them.
Kati alisema ufalme wa mbingu unafanana na mlimaji aliyepanda mbegu zake.
We said that the kingdom of heaven looks like a farmer who farmed his seeds.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mbegu zilizoanza kuota, mkaota mbegu nzuri
And when the seeds started to grow, good seeds grew, and bad seeds grew.
na mkaota na magugu. Na mitume wa Yesu wakakuja kwa Yesu, akamwambia, Bwana, tulipanda mbegu nzuri, mbona sasa mumeota na magugu?
The disciples went to Jesus. They said, we planted good seeds. Why is there weed inside?
Yesu akawaambia, tulipanda mbegu nzuri mchana, adui akaja akapanda mbegu mbaya usiku.
Jesus told them, you planted good seeds during the day, but the enemy also planted bad seeds at night.
Na wakamwambia, tuongoe hiyo magugu na tuache ngano.
He said, let us remove the weed and leave wheat.
Yesu akawaambia,
Jesus said to them,
muviache vikomae pamoja, sababu mnawezi mkaongoa magugu, kaongoa pia na ngano nzuri.
let everything grow together. Because you may try to take out wheat, but then you take out weed with it.
Yesu akaendelea kuambia ya kwamba siku hiyo ya mwisho ndipo tutatenganisha magugu na ngano, na siku hiyo malaika watatenganisha magugu na ngano wataitia kando.
Jesus continued to tell them that on the last day, that's when we will separate wheat and weed. On that day, the angel, they will separate the wheat and wheat, they'll put it to the side.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kasema tusifurahie tu kuitwa Wakristo tumeokoka, lakini tufurahie kwa sababu tuko wale wamoja wa ufalme wa mbinguni.
We said we should not rejoice being called Christians, but we should be happy because we are of the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tukaona ya kwamba katika makanisa yote kuna wale walio Wakristo wa kweli na kuna wale wasio Wakristo wa kweli.
We said that in all churches, there are true believers and people who are not true believers.
Haleluya.
Amen.
Tukazungumza mambo mengi sana, siwezi weza kuyarudilia, lakini wabarikiwe wale ambao tulianzaka nao na wale ambao tunataka kumaliza nao siku ya leo.
We talked about a lot of things. I cannot repeat it all. For those who we started with and those who we're about to finish with today.
Na pointi ya mwisho ambayo tukasema tutamalizia nayo ni kuzungumza sasa juu ya ufalme wa Mungu.
And the point that we're going to finish with, we're going to talk about the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Na siku tulianza somo hili, niliona ni kama watu walikuwa na matata sana kutenganisha hizi falme mbili.
When we started this sermon, it's like people were having a hard time separating these two kingdoms because a lot of people, they all go together saying we're going to heaven.
Maana watu wengi wanaenda tu kwa ujumla ufalme wa mbinguni, tunaenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akatufunulia siri ya kwamba katika ule ufalme wa mbinguni humo ndani mna pia ufalme wa Mungu, watoto wa Mungu.
But God revealed to us a secret that in the kingdom of heaven, there is another kingdom, which is the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo nzuri la kujua na la kuzingatia sana, ili siku moja uweze kumuona Mungu.
Praise God. It's something good to know and to hold on tight to, so that one day you'll see God.
Tukaona ya kwamba
We saw that
niko kwenye ufalme wa Mungu.
I'm talking about the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu
The kingdom of God
niwaambia ni tofauti na ufalme wa mbinguni.
is different from the kingdom of heaven.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa mbinguni ni Yesu Kristo anayetawala.
The kingdom of heaven is Jesus Christ that rules it.
Ufalme wa mbingu ni Mungu mwenyewe
But the kingdom of God is God himself that rules it.
anayetawala. Haleluya.
Amen.
Na tukaona ya kwamba ufalme wa Mungu unatofautiana na ufalme wa mbinguni kwa njia tano,
We saw that the kingdom of God is different from the kingdom of heaven in 5 different ways.
kinachomaanisha ya kwamba ufalme wa mbinguni ni tofauti kabisa na ufalme wa Mungu.
This means that the kingdom of heaven is very different from the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nitanukuu hizo njia tano kwa haraka, maana muda wetu ni mfupi sana siku ya leo.
And I'll go over these 5 ways because our time is very short today.
Haleluya.
Amen.
Tukasema jambo la kwanza,
First thing that we said, the kingdom of heaven is different from the kingdom of God.
ufalme wa mbinguni ni tofauti na ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa mbinguni ni kwa Wakristo wote, wale walio wa kweli na walio wa uongo.
Because the kingdom of heaven is for all Christians, those who are true and those who are false.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana katika Ukristo wako usiige.
And that is why in your Christianity, do not try to copy.
Haleluya.
Amen.
Sababu haujui ulio naye
Because you do not know who you're with.
iko upande gani.
You do not know what side they're on.
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Mungu ni wa viumbe vyote, wawe wanadamu, wawe malaika, liwe kanisa, ambao wamekubali kujitiisha chini ya mapenzi ya Mungu kwa kutaka wao wenyewe.
The Bible tells us that the kingdom of God is for all creations, for humans, for angels, the church, those that have accepted to obey under the will of God by their own will.
Neno kubwa hili.
That's a great word.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha niwaambie mambo mawili.
Let me tell you two things.
Kusema ni jambo lingine na kuweka kwenye matendo nalo ni jambo lingine.
Saying is one thing, but doing actions, it's something else.
Haleluya.
Amen.
Hawezi tukazungumza na nyinyi, tunawezi tukawahubiria Injili na nyinyi wote mkasikia na mkasema amina na mkafurahi, lakini kusikia ni lingine na kutenda ni jambo lingine.
I can speak to you. We can preach to you the gospel, and you will all listen, and you will say amen, and you will be happy. But listening is one thing, and putting into action is another.
Mambo mawili yaliyo tofauti.
Those are two different things.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha kwanza tusome.
Let us read first.
Tutembee kwa maneno tu, lakini pia kwa neno la Mungu.
We're not going to use words.
Luka 13:28.
Luke 13:28.
Mwenye atapenda atasoma tena Waibrania 12:22, 25.
If you want, you can also read the book of Hebrews.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema siku hiyo kutakuwa kulia na kusaga meno, wakati mtakapomuona Ibrahimu, mtakapomuona Isaka, mtakapomuona Yakobo katika ufalme wa Mungu.
The Bible says that in that day there will be gnashing of teeth and crying. When you see Abraham, when you see Isaac, when you see Jacob in the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Hapa waeleze ufalme wa mbinguni, lakini wanaeleza katika ufalme wa Mungu.
They're not talking about the kingdom of heaven. They're talking about the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale watu ambao Biblia tayari imekwisha kushuhudia ya kwamba wao wameingia katika ufalme huyo wa mbinguni wa Mungu.
There are people that the Bible is already testifying about. They will enter the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ni wanani?
Praise God. Who are these people?
Ni wale ambao walikubali kujitiisha wenyewe chini ya mapenzi ya Mungu.
Those that accepted by their own will to obey under the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndio wameingia katika hiyo ufalme wa Mungu.
Those will enter the kingdom of God.
Amen. Kwa hiyo sote tumeokoka,
Meaning that we are all saved.
lakini wale walio wa ufalme wa Mungu ni wale wanaojitiisha wenyewe
But those that belong to the kingdom of God is those that obey by their own will to do God's will.
kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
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 Nakumbuka wakati nilipokuwa nikiwafundisha, tulisoma katika Ezekieli 33, kashuka hapo chini.
I remember when I was teaching you, we read Ezekiel 33. We read the whole chapter.
Wakati tuliwaambia ya kwamba sisi wahubiri wa leo tumefananisha kama na wale wanaopiga tarumbete.
When I told you that us today's preachers, we are compared to people that play the trumpet.
Na Biblia hapo ikasema ya kwamba
The Bible says that
muweke walinzi kwenye miji, na ubaya utakapokuja mlinzi ataipiga tarumbeta, na yule atakayesikia sauti ya tarumbeta, na ikiwa ubaya umekuja na kigeuza njia zake, ubaya hautampata.
place guards in the cities. And when war comes, the guard will play his trumpet. Those that will hear the trumpet be playing, if there's evil coming and they change their ways, that evil won't overtake them.
Lakini yule atakayefanya masikio yake kuwa magumu, tarumbeta ikilia, akisikia asije akabadilisha njia zake, basi ubaya utampata na damu yake itakuwa juu yake mwenyewe.
But those that will harden their ears and the trumpet is played, if they disobey and they do not change their ways, that evil will overtake them and his blood will be upon himself.
Haleluya.
Amen.
Kaendelea akasema ya kwamba na msipopiga tarumbeta na ubaya umekuja, na yule mtu akaanguka katika ubaya yule, damu yake itakuwa juu yenu.
He went on to say, and he said, if you don't play the trumpet and evil is coming, if a person falls into evil, that person's blood will be upon you.
Kawaambia si watumishi wa Mungu, kazi yetu ni kuhubiri.
I tell you that our job is to preach.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kazi ya kutii ni ya mtu binafsi.
But to obey belongs to a person themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana katika kanisa unakutana watu wa kila aina.
That is why within the church, you find every type of people.
Mkihubiri msitukane, yeye anaenda anatukana.
When you preach that do not curse, they go and curse.
Haleluya. Siwe mwenye hasira,
Don't have anger issues, but they have anger issues.
yeye ni mwenye hasira.
Iko tayari kupigana.
They're ready to fight.
Si kwa sababu hakuhubiriwa.
Not because they weren't preached to.
Haleluya. Siwe mwenye kiburi, yeye ni mwenye kiburi, si kwa sababu hakuhubiriwa.
You tell them don't have pride, but they have pride not because they were never preached to.
Kujitiisha wewe mwenyewe.
Obeying by your own will.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema iweni wakamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu.
The Bible says, be faithful as your Father in heaven is righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni wa wale watu wachache walio ndani ya kanisa, wanaokubali kujitiisha wenyewe kufanya mapenzi ya Mungu.
So the kingdom of God is for those few people who are in the church. They accept to obey. They do God's will.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tumewaambia ya kwamba hakuna mtu tutapiga fimbo na hakuna mtu tutafukuza ndani ya kanisa, lakini tutawahubiria, lakini kuweka kwenye matendo ni nyinyi wenyewe.
And that is why I tell you this, that we will not whoop anyone, and we will not kick anyone out of the church, but we'll preach to you. Putting things into action is up to you.
Kutii ni kila mtu
Obedience is up to a person on their own.
kwa namna yake. Haleluya.
Amen.
Sababu hapa hakuna makazo na hapa hakuna fimbo.
Because there's no forcing here, and we cannot beat you here.
Mimi nasema ni kujitiisha wewe mwenyewe.
The Bible says to obey by your own will.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumetukanwa, mambo mengi yamesemeka juu ya kuhubiri kweli, lakini sisi tunabaki kwenye msimamo, kwenye neno.
We've been cursed. A lot of things were spoken because of preaching the truth, but we stay standing.
Ni kundi la watu wadogo sana wenye wako ndani ya kanisa.
It's a group of few people in the church.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio sasa na wale waliolala.
Those who are right and those who are alive and those that have already went to sleep.
Na hii ndio walikuwa wanaita, ama Biblia inaita Eglise Universelle.
And this is what they used to call, or what the Bible calls,
Haleluya.
amen,
Eglise Universelle umesikia kweli? Universelle. Bwana Yesu asifiwe.
a universal church.
Na yake maana yake ni ya wale watakatifu walio sasa na wale hata waliolala.
This means it's for those who are righteous, those who are today, and those who have already went to sleep.
Nikisema waliolala ni wale ambao wamekufa.
When I say those who went to sleep, it's those that have already died,
Haleluya. Na wale ambao watakao kuja.
and those who are to come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili ndilo kanisa Yesu atakuyaka kuchukua.
And this is the church that Jesus is going to take.
Na watu wako ndani ya makanisa yote yale ambayo yanamwabudu Mungu kwa haki na kweli.
And these people are in all churches. The churches that worship God in spirit and truth.
Kwa hiyo usijidanganye ya kwamba ni kanisa letu linaenda mbinguni.
So do not deceive yourself that our church is the only one going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa Wakatoliki walikuwa wanaita eklesia.
Even the Catholics
Eklesia maana yake ni watu waliotengwa na dunia
were called the people that separate themselves from the world.
wakafanyika kuwa fungu la Bwana.
And they made themselves to be a group of God.
Na hili kanisa kabla halijaingiliwa na mafundisho mengine ya uongo, hili lilikuwa kanisa la Mungu na lilikuwa nasimama kumisingi ya mitume na manabii.
And before this church was corrupted, it was a church of God. And they stood on the foundations of the apostles and the prophets.
Haleluya. Na ilikuwa kanisa ambayo iko universal.
And it was a universal church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wale waliolala katika Kristo na wale ambao wangali hai, wenye wako wanajitiisha kwa kufanya mapenzi ya Mungu, na wale ambao wataokokaka sisi na hatuko tena, ili ndilo kanisa Yesu atakuja kukamata.
For those who are asleep in Christ and those that are alive, those that are obeying and doing God's will, and those who will be saved in the future. That's the church that Jesus is going to take.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa wako Kwezebu wako, Kupentekoste wako, haleluya, hata na mumizikiti wako, maana humo ndani ya mizikiti kuna wale ambao leo ni magugu, lakini kesho watakuwa ngano, na Mungu anawajua.
They're here. They're in Ezebu. They're in Pentecostal. Amen. Even in the Muslim people churches, even in the Muslims, there are people who are weed today, but tomorrow they'll be wheat, and God knows them.
Hata ukisema Waislamu wote wanaenda kuzimu,
So when you say all the Muslims are going to hell, amen,
haleluya, kakuna jidanganya mwenyewe, maana huko kuna wale wenye wataokoka kesho, si wako wanaokoka.
you'll be deceiving yourself. Because in them, there are those who will be saved tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema msiongoe magugu kama muda haujafika.
Jesus said, do not take out weed before time comes.
Haleluya.
Amen.
Nawezi kuona mwenzako kabisa hali zake na tabia zako kasema huyu ni gubu huyu.
You may see your brother and their ways, you say, this person is weird.
Lakini kesho anaweza kuwa ataokoka.
But tomorrow they may be saved.
Maana wokovu unaenda na muda.
Because salvation takes time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kazi yetu ni kuwafundisha na kuambia tu ukweli.
And that is why it's up to us to teach you and to tell you the truth.
Haleluya. Lakini kutii kwa kila mtu.
But obedience is up to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukamate jambo la pili.
We're going to take the second thing.
Njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu
A way of entering into the kingdom of God is through second birth.
ni kuzaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Yohana 3:3, soma mstari wa tena wa 5 na wa 7.
John 3:3. Can read verse 5 and verse 7.
Haleluya.
Amen.
Hakika msipozaliwa mara ya pili hamwezi mkaingia katika ufalme wa Mungu.
If you're not born the second time, you cannot enter the kingdom of God.
Ukisoma lili andiko, huu ni Yesu yeye mwenyewe alikuwa anaongea.
If you read the scripture, this is Jesus himself speaking.
Na hapa alikuwa anaongea na Nikodemo.
He was talking to Nicodemus.
Na akapresize vizuri ya kwamba, akapana precision, ufalme wa Mungu.
And he was specific that the kingdom of God.
Yesu hakuzungumzia juu ya ufalme wa mbinguni.
Jesus did not talk about the kingdom of heaven.
Alisema msipozaliwa mara ya pili hamutaingia ufalme wa Mungu.
He said, if you're not born the second time, you will not enter the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Ndio maanisha ya kwamba kuna tofauti ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu.
This means that there's a kingdom of heaven and the kingdom of God.
Kwa hiyo Wakristo wote wanadai ya kwamba wamezaliwa mara ya pili.
Meaning, all the Christians claim to be born the second time.
Haleluya.
Amen.
Lakini kulingana na maandiko yametuambia kuna wale waliozaliwa kikweli na wale ambao hawakuzaliwa.
But according to scripture, there are those who were born the second time truthfully and those who were never really born again.
Lakini wote ni ndani ya kanisa wanajiita Wakristo.
But they're all in the church calling themselves Christians.
Haleluya.
Amen.
Na wale waliozaliwa kikweli kweli wanajitiisha wenyewe kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
And those who were truly born the second time, they obey by their own will, doing the will of God.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema usitukane.
The Bible says, do not curse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku wakati utashambulia mume wako, huku wakati utashambulia majirani, mchungaji hatakuwa pale.
When you're fighting your husband, when you're fighting your neighbor, the pastor will not be there.
Lakini kama wewe ni ile mbegu ya kweli, haleluya,
But you are that, if you're that true seed, amen,
Amen.
utasema kwetu sisi hatutukanake.
you will say back home, we do not curse.
Hata wanakutukana utabariki.
Even if they curse you, you bless them.
Haleluya.
Amen.
Na hii haitakuwa kwa kujikaza, lakini kwa sababu ulizaliwa mara ya pili na roho ya Mungu iko ndani yako.
And this won't be by force, but because you were born the second time and the word of God is within you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Kama unafika kwenye kuna kundi wako na tetana, wewe hautatetana.
If you get to a group where they're gossiping, you will not gossip.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingi tumekataza kanisani ambavyo viendee na mapenzi ya Mungu, kama vile kujipamba, kama vile kuvaa masuruali, kama vile kuvaa nguo mfupi.
There are a lot of things that the church said not to do, like makeuping yourself, wearing pants, wearing short stuff.
Makanisani hakuna venye wanavivala.
Aren't there people who wear it in church?
Kwa nini nyinyi hamuvivala?
Why don't you wear it?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajitiisha wenyewe.
You're obeying by your own will.
Na wengine hapa wanaonekana vizuri, wakifika nyumbani picha inabadilika.
And you look good. Here you look good, but when you get home, you change the image.
Haleluya. Kwa hiyo hakuna mwenye atakufuata na hakuna mwenye atakupeleka mgereza na hatutakukataza usiingiake tena mkanisa, utakuya.
No one is going to follow you around. No one is going to take you to jail. We will not stop you from coming to church. You will come.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini ni wa wale wanaojitiisha wenyewe.
But it's by those that obey by their own will.
Kama iko kanisani, anawoga wa Bwana.
If it's not at church, when they're at church, they belong to God.
Iko nyumbani, anawoga wa Bwana.
When they're home, they fear God.
Amesafiri, anawoga wa Bwana.
When they travel, they fear God.
Haleluya.
Amen.
Mambo haya yako wazi kabisa.
These things are clear.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wale waliozaliwa kikweli kweli.
Those who were truly born the second time.
Haleluya.
Amen.
Tuone sasa jambo la tatu.
Let us look at our third point.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sijue kama mko mnatofautisha hizi falme mbili.
I don't know if you're seeing the difference between these two kingdoms.
Ufalme wa mbinguni ni sie wote twende.
The kingdom of heaven is all of us. We're all going.
Haleluya.
Amen.
Natoka hapa kunyumba unaenda kufime watu.
You come from here, you go home and you start fighting people.
Kanisani unakuja jisirimbu na sirimba, unanyenyekea, tuko wa Kristo.
At church you come, you dance, you pray, you obey. We call you a Christian.
Haleluya.
Amen.
Huku hapa kuna watu umechukia, mmesema sitawasamea.
Here there are people that you hate and you say you'll never forgive them.
Sote tuko wa Kristo kanisani.
But we all call ourselves Christians in church.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ufalme wa mbinguni.
That's the kingdom of heaven.
Lakini ufalme wa Mungu ni lile kundi la watu wadogo wako natembea muoga ya Mungu.
But the kingdom of God is that small group of people. People that fear God.
Haleluya.
Amen.
Wako natembea muoga ya Mungu.
They walk in the fear of God.
Sote tumezaliwa mara ya pili.
We were all born the second time.
Haleluya.
Amen.
Kiuliza nani hakuzaliwa? Kila mtu amezaliwa.
If you ask, we were all born the second time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ufalme wa mbinguni.
That's the kingdom of heaven.
Lakini ufalme wa Mungu ni wale waliozaliwa kikweli, wenye wanatembea ndani ya woga wa Bwana.
But the kingdom of God is for those who were truly born the second time. They walk in the fear of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waroma 14 kinasema wale wanaoongozwa na roho ya Mungu, wale ndio wana wa Mungu.
The book of Romans 14 says that those who are led by the Spirit of God, those are children of God.
Maana hatukupewa roho ya utumwa, lakini tulipewa roho anayelia Aba Baba.
Because we're never given the spirit of slavery, but we were given the spirit that cries out, Abba, Father.
Roho zetu na roho ya Mungu zinashuhudia kwamba tuko wana wa Mungu.
Our spirit testifies that we're children of God.
Na ikiwa tuko wana wa Mungu, tuko pia warisi, warisi wa ufalme wa Mungu pamoja na Yesu Kristo.
And if we're children of God, we are inheritors the kingdom of God with Jesus Christ.
Napenda kale ka mwisho, ikiwa tumevumilia mateso pamoja naye.
I like that last verse. It says, if you endure the suffering with him.
Haleluya.
Amen.
Kutukanwa unabariki ni mateso.
Being cursed and then you bless is suffering.
Kupatia mtu hela zako anakataa kulipa ni mateso na unamsamehe.
Giving a person money and they refuse to pay you back is suffering, and you forgive them.
Mtu kukudharau unamubariki ni mateso.
A person looking down on you and you bless them is suffering.
Mtu kukutukana unamubariki ni mateso.
A person cursing you and you bless them instead is suffering.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mabarikiwa zote, haleluya, amen.
We're all blessed. Hallelujah. Amen.
Wengine kufika nyumbani wanapanga divorce.
But when we get home, some people start planning their divorce.
Wengine wanafikiri kuwa wanawake wa pili.
They start to want to marry a second wife.
Wengine wana vingine vidogo vidogo wamevificha huko mbele.
Some are hiding some things.
Kuna baby nyumbani na vibebi vingine viko huko nje.
They have kids at home, but they have kids outside too.
Haleluya.
Amen.
Hata mchungaji hakuna, lakini jicho la Bwana linafanya nini?
Naona.
Even the pastor says the eyes of God see.
Waibrania hili nasema hakuna kiumbe kilichofichana mbele za Bwana. Vyote viko wazi mbele zake.
The book of Hebrews says that everything is seen by God.
Haleluya. Hata kuna wachungaji hawatii Mungu.
There are pastors who don't obey God.
Tunawaona wameacha wake zao, wameoa wake wengine.
We see them. They left their wives and they married other women.
Wengine ni wachawi wanauana.
Some are witches and they're killing each other.
Haleluya. Wengine wako na wanawake nje.
Some have concubines, other women, and we all call ourselves Christians.
Hao wote tunaenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo ni jambo jepesi sana we kujua kama utaenda ama kama hautaenda.
It's easy for you to know if you're going to heaven or not.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa bwana mmoja,
There was one man.
alikuwa mtumishi wa Mungu.
He was a servant of God.
Alikuwa na cheo kikubwa, tena wa maarufu sana.
He had a title, a great title.
Maana alikuwa amefungua makanisa mengi.
He had opened a lot of churches.
Sasa amekuwa bishop wa ile makanisa.
He was a bishop over those churches.
Haleluya.
Amen.
Na huyo mtumishi wa Mungu
He was a servant of God.
ikafika wakati mmoja akafariki.
A time came, he passed away.
Makanisa yote yani yalikusanyika.
All the churches gathered.
Kwaya za kila aina.
All the choirs.
Yaani kwaya inaimba ikichoka ingine nakamata, ikichoka ingine nakamata, ikichoka ingine nakamata.
This choir sings when they get tired. Another choir sings. Choirs sung.
Wakichoka mhubiri anaingia, akimaliza mwingine anaingia.
When they got tired, a preacher would preach and another one would preach.
Watu wote wakasema kweli kabisa, kama kuna wale wanaoenda, huyu ameenda waziwazi kabisa.
A lot of people say if there are people, if there's anyone that's going to heaven, this man is going to heaven.
Haleluya. Na alikuwa na binti mjomba wake,
He had a young lady who was his
maana alikuwa mwenye heshima sana na mafa.
niece. He was very rich.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mjomba wake Mungu akamneemisha siku moja, akampeleka kumuonesha sehemu za mbinguni na za kuzimu.
And his niece, God graced her and she was able to see heaven and hell.
Haleluya.
Amen.
Na alipoenda tembezwa huko kuzimu, alipofika huko aliyepamba jicho ya kwanza alikuwa ni yule mjomba wake yule mwenye alipata.
And when she went to hell, the first person that she saw was her uncle,
Ndio bishop huyo alikuwa maalum sifa mtumishi wa Mungu amefungua makanisa amefanya.
the big bishop that was known and rich, who opened many churches.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa jehanamu.
He was in hell.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile wengi watafanya nini? Watalia machozi.
During that day, a lot of people will cry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Alikuwa mtumishi wa Mungu,
He was a great servant of God,
lakini hakutaka kutii mapenzi ya Mungu.
but he did not want to obey God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Najua Biblia inasema wengi watakuja watasema, Bwana Bwana,
The Bible says, many will come and say, Lord, Lord,
sisi tulifanya miujiza kwa jina lako.
we did miracles in your name.
Haleluya.
Amen.
Sisi tulifanya kazi yako Bwana.
We did your work.
Tasema ondokeni, sikuwajua.
He will say, get away from me, I do not know you.
Na Yesu tena akasema, si wale wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia ufalme wa mbinguni wa Mungu, lakini wale wanaofanya mapenzi ya Mungu.
Then Jesus said, it's not those who call me Lord, Lord will enter the kingdom of God, but it's those who do God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo mambo haya yako wazi na tunayafundisha kwa sababu muda wetu ni mfupi.
These things are very clear. And we teach you because our time is very short.
Karibuni Yesu anakuja kulichukua kanisa.
Jesus is close and he's coming to take the church.
Ni kusema tuanze kujiandaa.
So we should start preparing ourselves.
Bibi harusi yuko anajiandaa.
The bride is being prepared.
Haleluya.
Amen.
Anja kupima njia zako, uone kama kweli mimi ninaenda ama siendi.
Start to measure your ways. Ask yourself, am I going or am I not going?
Si Joseph atatakia kupimia njia zako, sio mimi, wewe mwenyewe.
It's not I who will reflect on your ways, but it's you.
Haleluya.
Amen.
Si tunafundisha lakini hatuwezi kuja kutii kwa nafasi yetu, ama nyi kutii kwa nafasi yetu.
We only teach, but we cannot obey on your behalf. We cannot obey. You cannot obey on our behalf.
Kwa hiyo neno hili linatuhusu sisi wote kama vile tuko hapa.
This word concerns all of us here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa ku point ya ngapi ni yapi? Mbona saa zetu zinaisha bandugu? Tulikuwa kwa ya tatu. Amen. Point ya tatu, ndani ya ufalme wa Mungu hamuna magugu, hamuna na ngano. Ndani ya ufalme wa Mungu
In the kingdom of God, there will be no weed.
hamuna magugu, hamuna samaki wabaya.
There's no bad fishes.
Haleluya.
Amen.
Tunaona katika ufalme wa mbinguni kama mna magugu,
In the kingdom of God, there will be, we said that in the kingdom of heaven, there will be bad fishes.
kuna samaki wabaya. Kumbuka siku tulipofunua siri ya mkila,
You know, when we talked about a fishing net, when you throw a fishing net in the water, it brings frogs, it brings fishes.
kitupa utimba mumai inaleta vitu yote, samaki, chura, nini, na ikifika kando vinachaguliwa.
And when you get to the land, things are picked out.
Haleluya.
Amen.
Katika ufalme wa mbingu hivyo haviko.
In the kingdom of heaven, of God, that does not belong there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale waliokamilika peke yake.
It's only those who are faithful and righteous.
Hiyo ndio tofauti ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu.
That's the difference between the kingdom of heaven and the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna siri nyingine hatukigusiaka ambayo inasema ufalme wa Mungu umefananishwa na chachu.
But there's another secret that says the kingdom of God is compared to bitterness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni point ya maana sana, lakini muda wetu naenda tungeieleza sana.
And this is a very important point.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu unaweza ukachachwa,
The kingdom of God is bitter.
na unachachwa na mafundisho ya uongo.
And it can be made bitter by false teachings.
Haleluya.
Amen.
Humu unaweza kuwa mko lile fungu la Mungu,
You may be a portion of wheat,
lakini mhubiri wa uongo akisimama mahali hapa, hata lile fungu la Mungu lenyewe linaweza likachachwa.
but when a false preacher stands here, even the good wheat can be corrupted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo chachu ni mafundisho ya uongo.
And that corruption is false teachings.
Tumesikia watu wanafundisha Mungu anaona roho, haonake mwili.
We've heard people say God only pays attention to your heart and not your body.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anasema takaseni mwili, roho na nafsi yenu.
But God says, cleanse your body, spirit, and your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea vile huko sasa samaki, Mungu Anaona roho haonake mwili.
They say, walk as you Arms of fish. They say God sees your heart and not your body.
Haleluya.
Amen.
Na mnaona wengi hata ni wachungaji, wanawake amevaa skati iko hapa,
And most of them are pastors. Some wear short skirts to here.
ifunga vitu vimefika huku.
They have long hair, it's down to here.
Mungu anaona roho, Mungu haonake mwili.
They say God only pays attention to your heart and not your body.
Haleluya.
Amen.
Mafundisho ni mengi sana.
There's a lot of teachings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lile kanisa mnaweza kuwa mko fungu la wale wa Mungu, lakini wale napelekwa na ile mafundisho ambayo yamechachwa.
In that church, there may be that portion of wheat, but they'll be led astray by corrupt teachings.
Haleluya.
Amen.
Lakini wale wa Mungu mpaka Mungu anawakutanishaka na ukweli tu.
But those who belong to God, God will bring them to the truth.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunaweza karibisha mhubiri hapa.
And that is why we can welcome a preacher here.
Akihubiri sisi tuko hapa tunamfuata.
If he preaches here, we'll follow him.
Maana Biblia inasema wazee wachunguze maandiko yasiingizwe na chachu.
Because the Bible says that the elders should look into the scripture so that corruption is not taught.
Wakifundisha maneno yasiyo sawa, tutakuya tena tutayasahihisha.
If they bring corrupted teaching, we'll come and fix it.
Haleluya. Ama yeye tutamuongoza sahihishe vile alivyovisema,
Or we'll tell that person to come and fix what they said so that you will not be corrupted.
ili musiingiliwe na chachu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio na wengi mbona ni makanisa wanafanya miujiza, wanafanya maishara, mbona wanasukaka, mbona wanavaa masuruali.
That's why you see a lot of people say, oh, these people, they do miracles. They wear pants, they do their hair.
Sasa si Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Wakristo mnapasha kuwa makini na mitego ya shetani.
That is why as Christians, we must be careful.
Shetani amewatega walio wengi.
Satan has trapped a lot of people.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa, kulikuwa na vikundi vitatu vilikuwa vya hatari sana
When Jesus was here, there were three dangerous groups in the church of God.
kwenye kanisa la Mungu. Kulikuwa kikundi kimoja walikuwa na waita Mafarisayo.
There were Pharisees.
Hawa Mafarisayo, mimi nasema waliamini dini inayoonekana.
These Pharisees, the Bible says they were a religion that was vivid or obvious.
Haleluya. Walionekana safi nje, lakini ndani walikuwa wameoza.
They seemed to be righteous on the outside, but in their hearts they were corrupted.
Hata Yesu akawafananisha na makaburi.
Jesus compared them to graves.
Akawaambia mnaonekana nje vizuri.
He said, you look good on the outside.
Akawaambia nyinyi mmefananishwa na makaburi.
You're compared to graves.
Nje yamependezwa, lakini ndani yameoza.
Outside they look nice, but inside it's corrupted.
Haleluya.
Amen.
Wanasema si kila kitu kinacho shine ambao kinaitwa gold.
They said that it's not everything that shines is gold.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiki kikundi kiliwapoteza watu wengi sana.
And this team led a lot of people astray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama ndani ni pasafi na nje patakuwa pasafi, maana kitu cha ndani inaonyeshaka ya nje.
If out inside is righteous, outside will also be righteous, because what's inside comes out.
Haleluya. Kulikuwa kikundi kingine walikuwa na waita Wasadukayo.
There were another group called Sadducees.
Hawa Wasadukayo wao hawakuamini kweli za Mungu, hata hawakuamini na ufufuko.
These Sadducees, they did not believe the truth of God, and they did not believe the resurrection.
Walipingana sana na Paulo na walipingana sana na mafundisho ya Yesu Kristo.
They went against Paul and the teachings of Jesus Christ.
Haleluya. Na waliingiza chachu kanisani, walichachisha kanisa la Bwana.
Amen. They brought corruption in the church. They brought corruption in the church.
Waliamini sana desturi na mila.
They believed in culture.
Mjiazali sana desturi ama mila ziingie kanisani.
Be careful with culture coming into the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mna mila kanisani, mna desturi.
Is there culture or traditions or laws?
Kila kitu yote mnaokifanya kisicho cha maandiko, hiyo ni desturi, hiyo ni mila.
Anything that you do that's not scripture, it's a tradition.
Haleluya. Sina muda ningezungumzia juu ya hiyo.
I don't have time, I would have talked about it.
Na kama muko na mila mwa hii kanisa, mungelijua na nyie kama muko na mila ama kama muko na desturi humu zenye haziko za mapenzi ya Mungu.
And if there are traditions in this church, you would know. That's not God's will.
Haleluya. Lazima tutembee sawasawa na neno la Mungu.
We must walk according to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kulikuwa kikundi kingine walikuwa wanawaita Waherode.
There was another team called those people.
Hawa Waherode wao waliamini sana vitu vya dunia,
The Herodians believed in the worldly things.
ile ambao wanaita rivalite.
They believed in vanity.
Haleluya.
Amen.
Wanatembea na wakati.
They walk with time and season.
Bwana Yesu asifiwe. Na wengi waliokuwa wakiwaona wanasema muko, yaani akili zilibakiaka kule kuvilaje kule.
Amen. Most people that saw them, they would tell people your brain stayed in the village.
Hawa watoto wasichana mnawavalisha kama wazee.
You're making these kids look like old people.
Haleluya.
Amen.
Watu wanatembea na rivalite.
They go with vanity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatembea na muda, wanatembea na dunia vile natembea.
They walk with time. They go with how the world is going.
Haleluya.
Amen.
Na vile vimeharibu kanisa.
And that ruined the church.
Na hivi vikundi vitatu mpaka leo vipo.
Until this day, those three teams exist.
Haleluya.
Amen.
Na wale wanaohubiri Mungu lakini matendo hakuna.
There's those who preach, but their actions are different.
Na wale wanaopingana na hili neno la Mungu.
There are those who are against the word of God.
Kile ukileta kitu ambacho hakiko ndani ya neno, umepingana na hili neno.
If you bring something that's not in the word, there are people who walk with vanity.
Na kuna wale wanaotembea na marivalite. Tumeokoka, tumeokoka na vyote.
They say we're saved, but they still have everything.
Kila kitu, hata mwili amegeuza, wanasema ni rivalite.
They even change their skin colors.
Haleluya.
Amen.
Sitaingia kule sana maana muda wetu naenda.
I won't go too deep into that because our time is going.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako jihadhari.
Tell your neighbor, be careful.
Haleluya. Watoto wa Mungu msige.
Children of God, do not copy.
Na kuna wengine wanasema, yaani pasa hadi kanisa watu 10,000 wale watu wote watendaye kwa shetani.
You said, Pastor, that church, will they also go to hell?
Na alikwambia hawezi kaenda. Wanaweza wakaenda.
Who told you that they won't be able to? They may go.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia kama ni kila mtu kujitisha yeye mwenyewe.
We hear that it's each person to look out for themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ufunuo 21
Right, Revelation 21, verse 27.
27.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tofauti ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu.
The difference between the kingdom of heaven and the kingdom of God.
Humu hamutaingia kichafu wala kinyongo.
Nothing impure will enter the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Wale wanaojitakasa.
Those who cleanse themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao majina yao yameandikwa ndani ya kitabu cha uzima.
Those whose names are written in the book of life.
Wale wanaojitiisha.
Those that obey.
Haleluya.
Amen.
Wanaofanya mapenzi ya Mungu.
Those that do the will of God.
Katika ufalme wa mbinguni vyote viko ndani.
In the kingdom of heaven, everything is there.
Lakini ule wa Mungu kaingio itapita.
But the kingdom of God, there will be something to.
Haleluya.
Amen.
Ndiko Yesu amesema malaika watachagua.
That's when Jesus said that angels will put goats to the side and sheep to the side.
Mbuzi wanatia hapa, kondoo wanatia hapa. Haleluya.
Amen.
Hapa bado uchaguzi haujakuja.
God has not picked out yet here.
Na siku ile tutajua kumbe tulikuwa na ya kukua wa kwetu.
On that day, then we will know this person is not with us or was never with us.
Haleluya. Huyu dada na vile alikuwa anatuchezesha panda yulu, shuka chini, shuka chini, zunguka zunguka.
We say, this sister, how she used to make us dance.
Kumbe hakukuwaka wa kwetu.
She did not belong in our team.
Hey, huyu mama vile na magoti ilikuwa kimechubuka.
This mother, with how her knees used to be bruised, she was never in our team.
Kumbe hakukuwaka wa kwetu. Hukumu ya Mungu itakuwa wazi.
The judgment of God will be open.
Tawaona wote.
We'll see them all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pointi ya 4, ufalme wa Mungu haukuja kwa ufalme wa mbinguni unaonekana kwa utukufu wake.
Our fourth point, the kingdom of heaven is revealed through its glory.
Haleluya. Si tunawaona tuko mfalme wa mbingu.
Amen. We see them in the kingdom of heaven.
Lakini ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu hakuna yule anayeona ukija ama mwenye atakwambia uko pale.
But the kingdom of God, the kingdom of God, you do not see it. You can't see where it's at.
Lakini ufalme wa Mungu ni ndani ya mioyo yetu.
The kingdom of God is within our hearts.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu ni ndani ya moyo wako.
The kingdom of God is within your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe peke yako unajijua na Mungu.
You know yourself before your God.
Haleluya. Sasa kwambie twende kule.
You said, let's go there.
Ba kule ndio watenda mbinguni, twende huko. Pale ndio wanaenda. Iko ndani yako.
You know it in your heart where you belong.
Hakuna mwenye anautazama ukija, wala wasikwambie uko pale ama uko kule, lakini uko ndani ya roho yako.
No one sees it coming, or we cannot pinpoint the kingdom of God. It's within our hearts.
Ikiwa umekubali kujitiisha.
If you obey, if you accept to obey.
Luka 17:20.
Luke 17:20.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hautakuja hivi, hautauona, lakini uko ndani yako.
You will not see it with your eyes, but it's within your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema roho yetu na roho ya Mungu zinashuhudia kwamba tuko watoto wa Mungu.
That's why our Bible says that our hearts and the Spirit of God testifies.
Ile tu ndio itaacha unajitiisha chini ya mapenzi ya Mungu.
That's the only thing that can show.
Haleluya.
Amen.
Uko ndani ya roho ya kila mmoja aliyemwamini wa kweli.
It's within everyone's heart. Those who are true believers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sasa ufalme wa Mungu haujaonekana, lakini ni fungu ambalo liko ndani ya ufalme wa mbinguni.
And now the kingdom of God has yet to be revealed. But it's a portion that's in the kingdom of heaven.
Lakini kuna siku wale wa ufalme wa Mungu wataonekana wazi, maana walitembea na Mungu ndani ya roho zao.
There's a day where those who belong to the kingdom of God will be revealed. Because they walk with God in their hearts.
Haleluya.
Amen.
Na roho zao zilishuhudia na roho ya Mungu ya kwamba wamezaliwa na Mungu, nao ni wana wa Mungu.
And their hearts testify. And the Spirit of God testified that they were reborn and they're children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Somo ya tano na njia ya mwisho.
Our fifth point, which is the last one.
Amen. Hii tulizungumzia sana wakati tulikuwa tunajua ufalme wa mbinguni, lakini naizungumzia kwa kupita tu, na ukitaka kuelewa hii pointi ya mwisho utasoma Wakorinto wa kwanza 15:24 28.
We talked about this a lot when we were learning about the kingdom of heaven. But I'm going to just talk about it in brief. If you want to deeply understand it, you read 1 Corinthians 15:24, 28.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema ya kwamba ufalme wa Mungu utaonekana wakati Yesu atakuwa amekwisha kutia adui zake zote chini ya miguu yake.
It says that the kingdom of God will be revealed when Jesus will place all of his enemy under his foot.
Na Biblia inasema adui wa kwanza ni mauti.
The Bible says the first enemy is death.
Kabla mauti ngali watu wangali wanakufa, bado Yesu hajaweka maadui wake wote chini ya miguu yake.
For as long as people are still dying, Jesus has not placed all of his enemies under his foot.
Biblia inasema ya kwamba akisha kuwaweka wote chini ya miguu yake, naye atajiweka chini ya yule mwenye alimupa hayo mamlaka.
The Bible says that once he places them under his foot, he then will place himself under the one who gave him the authority.
Haleluya.
Amen.
Maadui wote wamewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo.
All of the enemies will be under Jesus' foot.
Na Yesu Kristo yeye mwenyewe amejiweka chini ya yule aliyempa mamlaka.
And Jesus himself will humble himself before the one that sent him.
Na ni nani aliyeweka vitu vyote chini ya Yesu? Ni Mungu.
And who placed everything under Christ is God.
Biblia inasema na hapo ndipo Mungu ataitwa Mungu yote ndani ya yote.
That's when God will be called God in all and all in God.
Haleluya.
Amen.
Kwa usipigane na watu sana, oh nyinyi mna Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
So do not go against people saying, oh, you have three God.
Hiyo namna Mungu anatumika.
God the Father, the Son, and the Spirit.
Lakini siku hiyo ya mwisho Mungu ataitwa Mungu yote katika yote.
But on that last day, God will be called God of all in all.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema hii ndiyo mauti ya pili.
The Bible says that this will be the second death.
Hatutaenda mufunuo tena.
We will not go in Revelation again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo tunakomesha somo letu siku ya leo ili tupate nafasi ya somo lingine siku ijayo.
We're going to finish our sermon here today so we can start another one.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sio wote unaowaona eti wanaenda mbinguni kwa Mungu.
It's not all that you, everyone that you see will go to heaven.
Wewe mwenyewe ujitiishi.
You should also be careful on your own.
Siku moja utamuona Mungu.
One day you'll see God.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na wale wanataka tuombe nao.
Is there those who want us to pray together?
Haleluya. Safari imekuwa ngumu.
Is the journey being difficult?
Umesikia kuchoka katika safari?
Do you feel tired in the journey?
Kuja tuombe.
Come, let's pray.
Biblia inasema hiyo ufalme wa Mungu utachukuliwa na mashujaa wa nguvu, ndiko tutauchukua.
The Bible says that this kingdom of God will be captured by the strong ones. Will capture it with strength.
Haleluya. Sio kwa uzembe.
It's not through laziness.
Yaani uzembe tunaonaka hii ni hatari sana.
When we see laziness, it's danger.
Watu wanakuja kanisani, kisha wakuje nini, watu wanafanya venye wanataka.
People come to church. They do whatever they want.
Hakuna fimbo, hakuna polisi.
Will not beat you, will not call the police.
Haleluya.
Amen.
Jitisha mwenyewe.
It's by your own obedience.
Basi kama kwa mgonjwa akuje tuombe pamoja, asimame.
If there's any sick person, come so we can pray together.
Maana tunamaliza somo letu siku ya leo.
Because we're finishing our lesson today.
Haleluya. Nitaomba basi mwalimu wetu Aloisi apaze sauti juu ya wagonjwa.
We'll ask our teacher to pray for the sick.
Kadusenge. Urakoze Mwami Uhoraho, Mwami Nyeningabo, tuje imbere yawe Yesu Kristo, dushima ku ijambo ryawe duhejeje kumva mwaka kanya. Mwami Uhoraho, uhezagire kila muntu wese ari ngaha. None Mwami Uhoraho, aka kanya n'akanya abana bawe baje imbere kubera amagwara Mwami biyumva ko, kubera ubunyantege nke biyumva ko bw'amagwara. Yesu Kristo, ukiza ni wewe Yesu. Wavuze ngo musenge mu izina ryanje, atabagwaye bose bazokira. None Mwami Yesu Kristo, abagwayi bari imbere yawe, bagirire neza Yesu Kristo. Twebwe ntituzi aho bagwaye, ariko bo barahazi, nawe urahazi. Bagirire neza mwaka kanya, bakize mucunguzi mwiza. Abana bari kumwe bose no bari bo bagwaye, bakize mu izina ryawe Yesu Kristo. Mwami Uhoraho, ibitangaza wakoze ni byinshi. Warahumuye impumyi zirahumuka, abamugaye barasubira baragenda neza. None agakanya Mwami Uhoraho, turakwinginze bagirire neza, ubakize amagwara yose, amagwara atandukanye yoba ari mu mibiri yabo yose ahunge mu izina ryawe Yesu Kristo. Ariko Mwami, inkomezi zawe arizo ziganzira imibiri yabo. Turabigushimye kugiye kubagirira neza, ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
First announcement, Jesus is Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunawashukuru nyinyi wote mliokuja kusanyika siku ya leo,
We thank you all for coming to fellowship.
na tunawajulisha ya kwamba
And we're going to let you know
tukishatoka hapa tutakuwa na safari ya kwenda Newport News
that after here, we're going to go to Newport News
na mtumishi wa Mungu Mchungaji Molecha, baba mkwe yake alikufa.
at the pastor's house, Malaysia. He lost his father-in-law.
Haleluya.
Amen.
Na kisha ibada tuna huduma kufanya kwangu nyumbani.
And after service, we'll go minister at my house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yanawezi weza kwenda kufariji kula, anaweza enda kufariji, maana mafariji tanja saa 11 ya jioni.
If you're able to go in Newport News, you can go. They start at 5.
Haleluya.
Amen.
Na acha kwa matangazo mengine niachie mchungaji.
And for the rest of the announcements, I'm going to give it to the pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa mhubiri wetu,
We thank our preacher.
anatufundisha kuhusu ufalme wa mbingu.
He taught us regarding the kingdom of heaven.
Ni wewe kujua unafuata ufalme upi.
It's up to you to know which kingdom you're following.
Na wakati unatafuta kitu unachokipenda,
And when you're seeking for something that you love,
kuna nguvu fulani unaweka,
there's a certain strength that you put into it.
kuna bidii fulani unaweka.
There's passion and courage that you put into it.
Yaani si unapotafuta hicho kitu kizuri,
When you're looking for that something good, you do not look on your sides.
hakuna kuangalia pembeni, hakuna kuangalia, hakuna kusikiliza mashauri ya watu,
You don't listen to other people's advices.
unasonga mbele.
You continue to move forward.
Kwa hiyo neno la Mungu
Therefore, the Word of God,
litusaidie siku tunazoishi ni siku mbaya, ambao unaweza ukalala
may it help us in the days that we're living in. They're dangerous days where you can go to sleep
unaamuka na habari zingine.
and wake up with different news.
Kwa hiyo sijui ni mavuno,
With that being the case, I don't know if it's harvest.
tuchunge sana dalili tulizoambiwa.
Let us guard. Let us watch the time.